Breez Online TV, the world comes to you.
Uoga ni kama jela. Uoga ni jela unalitengeneza mwenyewe na unalitumia mwenyewe kuku hold back. Nitakupeni example. Leo asubuhi nina housekeeper wangu. I love her very much, she loves me very much. Kanauliza, unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda kwenye mkutano wa ACT Wazalendo, wamenialika, wana ngome yao ya vijana, wanafanya mkutano leo ya ku elect vijana. Kuchagua, thank you, kuchagua vijana kwenye ngome. Akanambia, uko wa mkutano uko wapi? Nikamwambia uko Lamada. Sasa kwa sababu anatoka Morogoro, aka confuse R na L. Akasema, Lamada hii ya Mbezi. Sawa dada. Nikamwambia sio Lamada. Sio Ramada, Lamada. Akamwambia, ile Lamada ya Posta mjini. Oho, nikamwambia Neema, sio Ramada, nakwenda Lamada, iko Magomeni. Oh, we, Mungu wangu, Mungu wangu, unakwenda Magomeni? Nikamwambia why? Si ile iko barabara Kigogo. Nikamwambia ndio. Why? Ah, dada usiende. Wallahi lazim kaanza kulia. Dada usiende, dada usiende, dada usiende. Nikamwambia kwa nini nisiende? Kigogo ndo kapigwa Profesa Lipumba. Kigogo ndo kapigwa Profesa Lipumba. Nasema hadithi hiyo kwa sababu ni muhimu. Uoga wake Neema usingemleta Kigogo. Na uoga huo umesababishwa kwa sababu kuna mtu mbaya kaamua siku moja kumpiga mwenzake kwa kufanya kitu kilokuwa kinakubalika chini ya sheria, kufanya siasa kilokuwa kinakubalika chini ya katiba. Lipumba katandikwa kwa sababu kuna mtu mbaya kaamuru atandikwe. Sasa kutandikwa kwake kumeleta hofu. Tumeelewana? Kumeleta hofu. Hofu imetandaa. Hiyo hofu inaleta uoga. Sasa huo uoga unamfanya mtu ajisitishe mwenyewe. Msikubali kuacha uoga wenu uliokuwa ndani ya nafsi zenu kukusitisheni kuachieve what you need to achieve. Mwisho, struggle. Demokrasia haijawahi kugaiwa kwa mtu yoyote. Na msifikiri kwamba kitu kiloweza kugaiwa kwa mtu kitabaki. Maana kama mimi nina uwezo wa kukupa demokrasia, nina uwezo wa kukunyang'anya. Lakini kama mnaelewa demokrasia ni haki yetu na mkaipigania demokrasia, hakuna mtu hata siku moja atainyang'anya. Lakini kama mnangojea kugaiwa demokrasia, mtanyang'anywa kila siku. Sasa Msidhani kwamba political struggle, mapambano ya kisiasa yanaleta matunda, hususan kwenye nchi kama zetu, hususan kwenye nchi ilokuwa chama cha siasa kimoja kinakubali kimehodhi dola na kitatumia dola kubaki kwenye dola. Msifikiri kwamba political struggle ni ya leo na kesho mtapata matunda. Political struggle is a long-term process. So, nitakupeni example. Ni kama resi, sio resi za mita 100. Kama huna pumzi, huziwezi resi hizi. Maana resi hizi za kilomita 100, sio ya mita 100. Kwa hivyo lazima uwe na pumzi. Nataka nikupeni example. Moja example ni mfano moja ni Mandela. Mandela alikuwa anagombania one vote, one man or one woman. Imemchukua miaka 27 jela. Imechukua miaka 27 mpaka wakakaa system ya apartheid ikavunjika na wakatengeneza katiba mpya. Na struggle hii msidhani ni struggle ya leo na kesho, kwa sababu CCM hawatoachia dola, na wamesema, katibu mkuu wao kasema hatoachia dola, na sisi tunataka tuwe na dola, tuwe na serikali iliyokuwa haijahodhi dola na chama kilokuwa hakijahodhi dola, na hicho kinatokea kwenye katiba. Kwa hivyo nilitaka nianze hapo ili nikwambieni, siku ikifika mnachukua dola, mnamchukua serikali, mkaanza kuhodhi dola, nitasimama nitakupondeni. Muelewe hilo. Kwa hivyo struggle yenu muelewe ni struggle ya nini, kwa sababu mkishakuelewa struggle yenu ni ya nini, you can stay in it for the long term, because it's going to be a long term struggle. Na yule alokuwa ana pumzi ndio atashinda. Sasa mwisho nataka kusema ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, vijana, vijana, nakutakieni uchaguzi mwema na siku nzuri. Asanteni.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.